Simba kike ina mayai yake inakaa kara gani? Kamba Mkamba Johncena penda.
Niaje niaje wasee, this is Johncena Silver TV and I'm Diana the Slay and we have a guest. Tuko na guest huku kwa TV yetu na tutampea ajiintroduce.
Ni aje ni aje watu, naitwa DJ Rayme, nawakilisha mtaa Embakasi Pipeline code 33, the whole of Nairobi na Kenya mzima. Leo tuko hapa ndani ya Johncena Silver TV. Tupiga piga tu story. Acha kwanza tuone vile kunaenda.
Tuone tu. Tuone kunaendaga.
Si mchezo.
Ni aje najua wataenjoy sana kuwatch story yetu, si ndio?
Si ndio kabisa manze.
Yeah. Tukiwa na mrembo hapa.
Ndio hiyo sasa.
Si mchezo.
Tuchape tu story. Tuanze na wapi? We nani? We ni DJ, si ndio?
Mimi ni DJ.
Sasa anza, we nani? DJ Rayme nani?
Mimi naitwa DJ Rayme. For 10 years now, nilianza 2009. Ni vizuri watu wajue the journey mahali ilianza. Club and events DJ. Kazi zangu ziko YouTube, ziko kila mahali. So that is it. Tulianza hizi mitaa mainzi za Taj Mall kabla waibomoe, wenye wanajua wanatambua Embakasi wanajua. Nafanya shows mingi sana hii mtaa. Shows mingi sana hii mtaa both ku MC na kucheza ngoma. Okay, tumehost wasanii wakubwa wakubwa kama wewe Silva, unajua wewe ni msanii mkubwa sana, ujitambue.
Shukran sana bro.
Si ndio? Tumehost wasanii wakubwa wakubwa. Tunashukuru for the journey, although kwa sahii kuna challenges kaa zote. As you know, tumefanywa ile kitu bana, si unajua tumefanywa ile kitu, but we hopeful mambo poa inazidi itaenda kukam before tuumie umie sana bana. Yeah.
So kazi yako sasa unaifanyia wapi?
Saizi as it is tuni kufanya tu online kwa nyumba, unaenda online Facebook, watu wakuonaone, then unasambaza sambaza mix zako. Alafu of course sasa online si ka last year watu walikuwa wanapata pata kitu, sahii hii nini iko saturated, so tunafanya fanya tu biashara zingine in the meantime before magigi zianze kurudi.
Sasa venye kumefungwa, unakula nini na hakuna kazi?
Tunakula savings, alafu biashara ingine kando kando tu hapa na pale, at least kujikimu in the meantime, but kiukweli ni noma, ni noma, ni noma, Silver.
Ni ngori, si ndio? Ama ushagongewa na kiateka kwa mlango.
Wako karibu, wako karibu, wako karibu sana, but tuseme niko na bahati, maybe nilikuwa nimejeka kitu ndamaliza nao mapema.
Tarehe yafika.
I don't know what is going to happen the sound next month kukiendelea venye kuko. Kitu tu tunaweza sema ni washikadau tu angalie kitu wanaweza fanya, watufungulie biz manze.
Fungue kazi.
Juu saa hizi tuwezi enda wedding, tuwezi fanya gig kwa club, tuwezi fanya nini. It's crazy man. It's crazy.
Kazi yako iko YouTube pia.
Kazi yangu iko YouTube, unaweza enda YouTube search DJ Rayme, the public certified DJ. Najitanga hivyo, kuna sababu. I think labda hii ni story nitawapigia siku ingine.
Unaweza ipiga sahi. Piga roboka kabisa.
Kitu YouTube manijita the public certified ni because nikiwa high school nilikuwa najiambia ndatoka nje nikuwe naitangwa wahasibu, accountants, si ndio? CPA. But unfortunately juu ya mambo mbili tatu kifamilia ni siku make kuenda college nisomee accounting, but nikaona naweza endeleza dream na kuita hiyo the Public Certified Media Entertainment. Ni my entertainment company, nafanya gigs kwa na provide sound kwa weddings, professional services za DJ na UMC kwa weddings, birthday parties, brand activation and all that. Yeah, niko na katimu bado behind me, a few guys hapa na pale. Sijui kama it's okay nitaje wawili watatu. Yeah, niko na boy wangu hapa anaitwa Nelsi, niko na boy wangu hapa anaitwa Chase B, kuna boy wangu hapa anaitwa Oyash. Na kuna dem pia I think ako hapo anaitwa V-Light. Yeah.
Sasa tuseme sahi umeweka pesa kwa bank, umeweka pesa tu ya kukula mdogo mdogo.
Ndio hivyo basi, unajua sasa ile tuna hustle lazima ujeke kidogo. Hiyo ndio kawaida ya kama tuna ukiwa unafanya fanya kibarua hapa na pale. But kusema kiukweli, unajua ile ya kutoa tu unatoa na irudi ni noma.
Na sasa ukienda bank, wewe unatoa wapi pesa? Unatumia nini kutoa pesa?
Unaweza toa kwa ATM ama unaweza toa over the counter, yeah.
ATM inamaanisha nini?
Automatic teller machine kwa Kiswahili sijui.
Kwa Kiswahili, mimi sitaki Kizungu.
Kwa Kiswahili hapo itanipiga chenga kidogo. Yeah, but kwa Kizungu ni automatic teller machine. Yeah.
Acha nikuulize, time yenye before corona ikuje ulikuwa una wa club gani? Unaweza waambia?
Mi ni resident DJ wa club inaitwa Trace Sahara, but all in all mi hufanya nini, mi hufanya guest DJing kwa maclub zingine za nje nje. Whenever I'm called upon, mi huenda napiga tu kitu yangu alafu narudi, but officially ukitaka kunipata niko Trace Sahara, Embakasi Pipeline, ndani kwa ndani.
Ona, naweza kuuliza, like ulianza aje, like what made you kutaka kukuwa DJ?
Mi ni passion tu ya ngoma from way back high school. And then immediately nika learn from a friend. I won't lie ati nilienda academy ama nika learn from a friend. Nika perfect the art over time up until 2009. Ndio a former boss of mine akaniitanga siku moja akiwa na baby shower ya mtoto wake. Akaniambia, "Hey, nakuonanga nilikuwa namfanyia job place yao, the place I trained, but ikuwa ni DJ, but most times alikuwa ananionanga niko pale ile, hey, I was not even Rayme by your time, I was somebody else. So we fulani unashindanga pale ukifanya nini nini, kuja niko na baby shower mtoi, I believe naona ni kama unaweza fanya." Unaona ile ilikuwa trial and error, place fulani huko Ubabini sana. Hiyo ni story ingine noma sana. Nikaenda nikafanyaga, I got paid good money. I enjoyed it, and from there henceforth nikaona it's something I can make some, my life out of.
Okay, you got good money from the very first time you started.
The very first gig, because he was someone who I had worked for before, and yeah, tuseme alinipa as a friend, but niliperform pia. Then from there kukuwa kuturn back up until now.
Na nikuulize,
Matter of fact, nikukate kidogo, last year, were it not for vile COVID ilikuja ikatufungia, the plan was I was supposed to hold a very mega event ya commemorate my 10 years as a club and events DJ. It was supposed to happen sometimes in June, but then now COVID ikakam kasambaratisha kila kitu. Yeah.
Pole sana kwa hiyo.
Haina noma.
Okay, na nikuulize, like venye huwa una uki-DJ pale kwa klabu, like hizo ngoma, like how do you keep up kujua zile ngoma zina trend, unaziweka kwa mix zako, like how?
It's research, research, research all the way. You keep your ears on the streets. Watu wa ngoma imehit, imehit. Utaisikia watoto wakiimba kwa mtaa. Unaona? Siku hizi mtandao ndio hiyo, ukiingia kwa mtandao utaona tu research, research all through. Both, alafu mimi ni ule msee versatile, niko poa kucheza old school music and the new school music, unaona? So ni research, research tu all through. Na plus pia kutembelea some other places ile siku si work na get kujua na kusikiza pia radio stations pia zingine na TV. Una get tu kujua what is trending and what is ni nini na hit for the moment.
Na nikuulize, how do you like unawezanga aje kujua like ile music yenye au wasee wenye una nini like exactly.
Kama watai appreciate. That's something watu wengi huniuliza, especially because I train people who want to become DJs, unaona? I'll train you the skill, but hiyo kitu inakuanga inborn. You have to like the song first before you play it for someone else. I like. So inakuanga tu ni kitu me once I feel a song, once I listen to a song, 80% of chances inakuanga najua this a hit song. Most times ndaicheza hivi na itakuwa appreciated na 80% ya watu ndakuwa nachezea. So ni kitu siwezi explain.
So tunaweza sema tu uko na hiyo taste ya music.
Yeah, I have good taste for good music. Yeah, that's true.
Aha, sana naweza kuuliza aje? Okay, hii sijui nitaiweka aje.
Uliza tu.
Uko na dem?
I'm married, as a matter of fact.
You're married?
Yes, I'm married. With a daughter.
Okay, with how many kids?
Niko na daughter ako 14 years, aliturn 14 years on Sunday. Yeah.
Niko na swali.
Wow.
Mtoto wako tabia gani huwezi taka akopa kutoka kwako yenye ni mbaya ama ni nzuri yenye unataka akopi hapo hapo mbeleni?
Tabia mbaya, tabia mzuri. First and foremost, ile kitu juu najua eventually atawatch video. Kitu naweza taka, kitu ya kwanza atilie kwanza maanani ni education, which ako poa by the way, vile si interact na nini, ako poa.
So, tabia.
Kitu ya pili, unajua what I'm doing now is not what my parents wanted me to do. So siwezi anza kumwambia ati my daughter, nataka usome, Ukuwe mwalimu, sijui ukuwe daktari, whatever she's good at, mimi nitamsupport all through.
Ndio akiwa DJ.
Hata akiamua kuwe DJ kama mimi, it's okay, nitamsupport. Yeah.
So bibi yako anakubali kazi yenye unafanya
Ako sawa nayo kabisa.
huko nyumbani?
Home kulikuwa na milima siku za kwanza kwanza. Najua kuna hiyo watu wako kwa hiyo generation iko nyuma yetu kidogo, walikuwa na believe kazi za entertainment za ukora ukora and all that, but watu wengi wanaweza testify as we speak, UDJ sahii na it's a job like any other, inabuyia watu maploti, watu wanaendesha magari and all that. It's a career like any other. So kulikuwa na resistance kidogo nikianzaanza, but walifika point waka accept. Yeah.
Sasa alafu wewe unapenda nini hii dunia?
Mungu kwanza, napenda Mungu, familia,
Vitu 10 hivi.
pesa. Pesa napenda sana.
Pesa namba 1.
Ah, Mungu number one, familia number two, pesa.
Namba 3.
Nice clothes. Au ukikuwa na pesa utabuy nice clothes and all that.
Si pesa ndio inaweza kuwa namba 1.
Haiwezi pita Mungu, unajua. Mungu ndio, God is everything.
So unakuwa na pesa ndio utafute Mungu.
Ah, haiwezi fika hapo. God kwanza, then ata provide hizo vitu zingine.
Pesa mara mbili.
Ah, pesa iko
Familia, so familia haiwezi kukupenda kama una pesa.
Mungu kwanza, then akupe familia fiti, then akupe hadi sasa pesa ya kunini familia.
Na simba kike ina mayai yake inakaa kara gani?
Simba wa kike ni mammal, yeye hatagi mayai.
Anafanyaje?
Wajifungua tu kaa vile si binadamu.
Anajifungua wapi?
That's kama sisi binadamu tunajua hiyo process, eh? Eh, kama si binadamu.
Anajifungua ama anazaa?
So ndio hiyo sasa najaribu kukuwa polite. Unanisukuma kwa ukuta. Eh.
Anafanyaje?
Jifungua tu anazaa kama binadamu ama mammal yoyote ya.
Wewe una support timu gani?
Mimi ni Mchelsea damu.
Si Manchester.
Si Manchester, mimi ni Mchelsea hata kama juzi tulifanywa ile kitu. Mimi ni Mchelsea damu.
Hapo hapo.
Tulifikisha ilikuwa ni mikate tano na samaki mbili, eh. Tulifanya hiyo kitu, but all in all Chelsea damu.
Ikachapwa.
Tukatandikwa, tukapigwa kama story.
Na bado.
Unaona venye tunapiga story saizi. Hivyo ndo tulifanywa. Ah, iko tu sawa. Iko tu sawa, iko tu sawa.
Au kutuambia uko miaka ngapi?
Miaka. Niko somewhere above third floor. Si mnajua third floor ni wapi?
Ah, tuelezee mi for real.
Sitakuwa exact, but niko past third floor. Niko over 30, that is.
So hutaki kutuambia exact.
Sitasema exact age, but niko over 30.
Okay, na sasa nikuulize story ya Kanairo venye tunaambianga huyu anampea huyu, like there is no one mwenye anaweza kaa na mtu mmoja. How like unaweza sema wewe like unakuanga tu na wife yako, you don't cheat.
Yeah, it's my wife and my wife alone. I'm past that stage. There was a time nilikuwa kwa hiyo stage, unajua, but saizi, truth be told, I'm past that stage.
Aya, nyi mnasikia?
Wameshasikia. It's okay. There was a time, but now it's my family and my family 100%.
Ambia hawa watu wenye wana cheat.
Watu wa life huwezi chagulia mtu, but ile kitu tu unaweza taka kuambia watu in general ni entertainers. Okay, kuna hiyo tag wanakwanga wamewekwa hiyo wanachezanga and all that, but we are serious. Some of us are serious out here. There are serious family guys out there who are entertainers.
So kuna wao.
Yeah, I'm testimony to that. I'm one of them. Yeah.
Aya, sawa. Kuna
Sasa unajua lazima mademu wanakusumbua. Acha kutudanganya.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni kawaida. I will not deny that. Wakati uko pale unafanya vitu zako, unaweza uko kwa spotlight. You're in the public eye. Definitely tutapata attention ya madem, but now wewe vile utajibeba. Una get vile utajibeba after hapo ndio ita determine vile utanini. Ikikuwa wewe ukichekeshwa hapa kaende kaende chipo, but pia kuna kuwaga na stage. Kuna stage tu huwezi pita yani. Una get, but me, I'm past that. Yeah.
Lakini mwanaume ni mwanaume, nasikia wanasema hivyo.
Ah, mwanaume ni mwanaume ndio, but mimi, me am me. Unajua huwezi weka watu vile, like sasa vile nasikianga huko nje story kusemekana hizi sio all men are dogs and all that. Huwezi lump wase wote place moja. Una get, kila mtu ako unique in their own way.
Yeah. So what they can kama ni kujitetea, but me, I'm that guy reserved. There was that stage ndio, but nishapita. It's good ku acknowledge. Yeah.
Alafu na ni DJ peke yako unafanya ama kuna kazi nyingine?
So udj on the side nauza laptops on the side, and if kama sichezi kwa club, nacheza kwa weddings, nacheza kwa birthday parties, brand activations zikitokea na ma road shows as well. Yeah, basically that is it. Shughuli yangu ina revolve around entertainment. Siwezi kuambia ati kuna place mi ulima shamba ama stuff like that. Yeah.
Na kuna kitu hujatuambia, oh, nyumbani ni wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Thika 237, kulelewa kidogo Ruiru, Thika, Ruiru. That is it basically. But kusoma nilisomea we shule zingine za huko mashinani, huko ndani ndani sana.
Wanasema ushago.
Ushago we, sasa ushago wanakuitanga Africa, unajua tuko diaspora. We, Kanairo ni diaspora, mimi nilisomea Africa.
Alafu kuna kitu nilikuwa nauliza. Unajua kuna maswali unapenda kuuliza tukishamaliza interview. Maswali ni mingi, interview vitu ni mingi, tunaweza chapa story ni mingi na haziwezi isha.
Kweli kweli.
Sasa kenye kiko ni hii. Naweza ongea unifuata nyuma yangu.
Haina noma, haina noma. Vile utasema ndakufuata nyuma. Ehe.
She sells seashells by the seashore. Ndio.
She sells, she sells, she sells by the seashore. She sells, she sells. Let me compose myself. She sells, she sells at the seashore. Seashore.
Sawa. Umeweza kabisa eh?
Hapo saa hiyo itakuwa tongue twister mtu wangu.
Hapo sawa. Yeah.
Hiyo sasa ndo itanichomea kabisa. Hiyo tongue twister ndo itanichomea kabisa.
If can't I, can't I and can't I. Why can't I, can't I, can't I and I?
If can't I can tie and untie a tie, why can't I, why can't I tie and untie a tie?
Unaweza rudia?
If can't I can tie a tie and an untie a tie, why can't I tie and untie a tie?
Umeweza can't I.
Zitachoma tu lakini ndo hivyo sasa mzuka kabisa.
Mi hata sijui kama nitaweza. Siwezi mimi.
Hebu weza.
Mi ni Wanyeri.
Hebu jaribu tu, unajua umesahau.
Siwezi jaribu, hapana.
Nikupee rahisi.
Ulimi hapana.
Ile ya lori.
Yellow lori, yellow lori.
Noma sana.
Sitaweza. Nilikuwa nikuulize. Nilikuwa nikuulize aje? Nilikuwa nikuulize aje? Nimesahau.
Mwambie unampenda.
Nakupenda. Unaweza niambia aje?
As a friend ni sawa. The other side
Ya Mungu.
ya Mungu, tuachie Mungu.
Kabisa kabisa. Ehe.
Sawa, tumalize tu interview.
Tumemaliza?
Ni aje guys, tunaomba muweze kusubscribe channel yetu ya Johncena Silver TV na DJ Yesu, wakumbushe jina yako ya YouTube.
DJ Rayme kila mahali, Instagram, Twitter, Facebook, but YouTube ni DJ Rayme the public certified DJ. Sasa watu tupatane huko tuongee ongee. Tuongee ongee hii maneno, unifuate mkiniona.
Wa kutext wa chat mchat kabisa eh. Sawa, umesikia? Safi safi.
Hapo sawa.